Alikuwa anamsaidiaga bibi kufanya kazi. Sasa bibi akawa ametenguka mkono, akamwambia mama, kaa na mtoto wangu hapa, naenda kuzika, ndo mpaka leo hajaja. Tu bibi mza mama.
Unasoma darasa la ngapi?
Bibi hajanipeleka shule.
Unafanya kazi gani?
Kuchota maji na kuosha vyombo na kudeki.
Naitwa Salma William Sule. Huyu mtoto mama yake alikuja nyumbani kwangu, nilikuwa nimepata ajali mimi. Nimevunjika mkono. Akaja kunisalimia kama mara mbili. Mara ya tatu akamwacha mtoto, akasema anaenda kwenye msiba Sanya Juu, ndio kwao wanavodai yeye, msiba juu. Akarudi. Alivyorudi kesho yake kaenda kwenye kibarua chake akamwacha. Jioni anamchukua, anamwacha, jioni anamchukua. Siku ya mwisho akaondoka, ndo hakurudi. Nilikaa naye kama mjukuu wangu, nikasema atarudi tu sababu ameacha mtoto, atarudi, atarudi. Muda ukaenda. Wakati wa shule umefika, nikaenda kwenye uongozi, jamani, huyu mtoto niliachiwa, lakini umri wa shule umefika, tunafanyaje? Hana lesi, hana hata kadi ya kliniki, nitampelekaje shule? Wakasema mfuate mratibu wa elimu, shule atapata, ikishindikana tutatutafuta. Basi kweli nikaenda kwa mratibu wa elimu, nikapata shule Mzalendo, akaanza la chekechea. Chekechea akaenda chekechea mwaka mzima. Kabla ya mwaka hujafika, mtoto akaa shule, alifikisha miezi mitatu minne, akaa shule tena hafiki, haendi nyumbani, anaenda shule, akirudi kumbe shule hafiki. Watu wananifuata, jamani, huyu mtoto tunamuona kwenye nani, kwenye matofali huku. Namfuatilia mpaka huko, namtafuta, namtafuta mpaka saa zingine namtafuta mpaka na viongozi tena, jamani, mtoto sijamuona tangu asubuhi mpaka saa hizi. Nawashirikisha viongozi. Basi siku ya mwisho akapotea mpaka usiku, nikaona na shule kule akaa haingii darasani, mwalimu akifundisha yeye anatoka nje. Wakasema basi huyu utakuwa akili si timamu, mtafutie shule ingine, maana kwanza ni mkubwa. Basi nikaenda kutafuta shule ya MM kwa sijui kwa, nikawa nimepata kule chini huku Mabogini huku. Akienda mao hafiki, nikasema sasa kule naye ni mbali, nikarudisha. Ndio mpaka nafanya utaratibu wa kumpeleka shule ya watoto yatima ya huko. Huyu watoto wanaokaa kwenye mazingira magumu. Mtu yeyote anaweza kunisaidia huyu mtoto anisaidie kumlea au kumpeleka kwenye shule au kumfanyaje. Mimi naona kama nimeshindwa. Mimi umri wangu sasa hivi umeenda, na ajali niliyopatwa mimi naumwa kila mara. Heka heka nimeshindwa.
Kwa majina naitwa Hasani Yusufu Mzava, ni askari jamii wa kata Pasua mtaa Matindigani. Kwa kweli ili swala la huyu mtoto hatujalisikia leo wala jana, ni siku nyingi, kupitia kwa bibi yake ambaye ndio mlezi. Amehangaika naye sana toka ameachiwa akiwa mdogo, na amepambana naye sana kuhusiana na shule, na mara ya kibao ameshatushirikisha akipotea, akienda shule harudi, na tumepambana mara nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia kama wanajamii, ili tuweze tufanyeje ili huyu mtoto aweze kupata elimu. Lakini kadri siku zinavyoendelea kwenda, inakuwa sasa ni lawama kwa huyu mama, ambazo nyingine tunasema ni lawama za uzushi ambazo hazina ushahidi ukizitizama kwa undani. Sasa tukasema sisi kama askari jamii tunalo jukumu pia la kumsaidia huyu mama ili aweze kupata msaada, huyu mtoto apate shule hata ya watoto yatima akalelewe kule, kwa sababu ukimtizama mama mwenyewe na mazingira na umri hawezi tena kumlea yule mtoto, kwa sababu huyu mtoto anakuwa, kwa hiyo anaweza kufanya chochote kwa sababu yeye ana nguvu, lakini mama yeye umri tayari ni mkubwa, umeshaenda. Kwa hiyo mimi kama askari jamii lengo la furaha yangu ni huyu mtoto kupata msaada, lakini pia hii itamuondolea yeye mama huyu lawama huku mtaani.
Kwa sababu hata anavyomlea, hata akimtuma tu kitu chochote anaonekana kama anaonewa. Kwa hiyo sisi kama jamii tunatamani sana mtoto apate msaada ili aweze kuondoka kwa huyu mama, huyu mama naye apumzike, na ukiangalia na umri.
Naitwa Amos Pima Chibago, mwenyekiti wa mtaa Matindigani, kata ya Pasua, manispaa ya Moshi. Kuhusu swala la mtoto ambaye anafanyiwa ukatili eneo langu, eneo la kwa Mkoi, mtaa Matindigani, lakini eneo la kwa Mkoi. Taarifa za huyu mtoto mimi nilikuwa nazo kwa muda mrefu kidogo, kama miaka 3 au 4 kurudi nyuma kuanzia leo. Lakini kwa wakati huo hazikuwa za unyanyasaji, ilikuwa ni iko kwenye upande wa elimu. Mimi nilipata taarifa huyu mama alitelekezewa mtoto, lakini huyu mtoto haendi shule. Basi nilichokifanya mimi nilitumia askari jamii na mimi mwenyewe mjumbe wa serikali ya mtaa anayehusiana na mambo ya elimu na mifugo, tukafuatilia swala la huyu mtoto mpaka tukahakikisha mtoto ameanza shule. Tukajaribu hata kutumia hata michango ya kwetu na kwa wadau, tukahakikisha kila kitu kinachofaa yeye kuwa shule kimepatikana. Lakini baada ya muda mtoto yule alikuja akaacha shule mwenyewe na akakataa kusoma. Nijaribu kufuatilia hata mimi mwenyewe, hataki tena kwenda shule kabisa. Lakini mazingira ndiyo yaona kwa kipindi hicho ni kwamba hichi kipindi sasa ambacho amekataa shule, nafikiri ni kuanzia mwaka huu mwanzoni Januari. Kuja nilivyochunguza niligundua kwamba huyu mtoto mazingira anayolelewa na panauzwa pombe za kienyeji ndicho kinachomfanya mtoto tayari malezi yake sio. Kwa hiyo mtoto yule amegoma kwenda shule kulingana na yale malezi alionayo pale. Ule mtoto nilivyoona yale mazingira, kweli nilitamani kama itafaa tupate mwafaka ulio mzuri kwa yule mtoto. Mimi natamani yule mtoto kwenye vituo hivi vinavyolea watoto wenye wanaoishi mazingira magumu, Amani Center na vinginevyo, ikiwezekana huyu mtoto asaidiwe kwa njia hiyo, apelekwe akalelewe na kusoma kwenye vituo kama hivyo, ingependeza sana. Lakini pia kwenye jamii ya mtaa wa Matindigani, mimi kama mwenyekiti, ndugu zangu, mimi ningezungumza kiukweli kabisa masuala ya watu wanauza pombe za kienyeji, ni kweli wanajitafutia maisha, lakini sasa unapokuwa na watoto wadogo kwenye maeneo kama hayo ya pombe inakuwa sio salama, kwa sababu yule mtoto inavyoonyesha wale watu wanaokuja, wateja wale wanaokuja kunywa pombe pale, badala yake wakishalewa mama anakuwa hayuko makini na hawa watoto, kwa hiyo na mtoto kama huyu, kwa hiyo wale walevi wale wanaokunywa pombe pale wanafika mahali wanakuwa na yale mawazo ya kijinga. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nafikiri swala la kuuza pombe alafu ukachanganya na watoto wadogo maeneo hayo hayo sio sahihi. Mimi napenda kuwasihi wananchi kwenye hili, tusipoangalia utakuta mtoto amelawitiwa, utakuta mtoto amebakwa na wateja wako hao hao. Wewe kama muuzaji, lakini watoto wako wanapata madhara na hao wateja wako ndio wanakuja kuwazuru watoto.